Namna hiyo ni kuwa mkuwe msikilizaji wangu na mfuatiliaji wa simulizi yetu isemayo Sitasahau Usiku Ule, kibisha hodi katika sehemu ya 20. Karibu tena katika mwendelezo wa simulizi hii ambapo leo, kabla hatujaanza mapya niliyokuandalia, ni kwamba katika sehemu iliyopita tuliona Mliti akielekea mwishoni mwa mafunzo yake ya awali ya kijeshi, huku akiwa hajui lolote kuhusiana na mpango mpya uliopo mbele yake wa kutakiwa kupelekwa kwenye mafunzo ya kina zaidi ya kijeshi huko nchini Cuba. Naye Nasra ameendelea kung'aa huko nchini Malaysia, huku akitengeneza mfumo wa usalama wa kidijitali aliyoupa jina Nguvu ya Mwanga. Nairobi nako mambo si haba. Inspekta Baraka na Afande Mrope wanajikuta wakiwa katika hali ya kuhamishwa hamishwa kila mara kwa ajili ya usalama wao. Ndugu wa Makwapa nao hawajaacha kuendelea na jitihada za kutaka kuuvuruga ukweli, na sasa wameazimia kuuvuruga kweli kweli. Karibu tuweze kusonga mbele katika sehemu hii ya 20 ya Sitasahau Usiku Ule. Mwenyeji wako ni Leonard Mubali, mtunzi pia msimulizi wa simulizi hii. Msikilizaji wangu, katika kambi ya kijeshi hapo zilianza kuonekana shamra shamra za kuhitimu watu, japokuwa ilikuwa ni kawaida kwamba unaweza kuona maandalizi ya kuandaa sherehe za wahitimu, ila huwezi kujua ni kozi gani wanataka kuagwa hapo, kwani ilikuwa ni siri ya mtungi. Lakini unaona watu wanaarifiwa tu kwamba nyie tayari kesho mnaagwa. Wenzake na Mliti waliendelea kusherehekea wakijua lolote laweza kutokea, lakini kwa Mliti moyoni ilikuwa ni fumbo. Alikuwa na fikra nyingine kabisa kwamba akitoka huku baada ya haya mafunzo, kama atakuwa mmoja wa wahitimu, aweze kuendelea na mpango wake. Alijisemea moyoni, nitakaporudi kijijini Igalangala huko lazima nipambane kwa ajili ya baba yangu na mama yangu. Naona huko wanajua kesi imemalizika kabisa, ole wao, watakuwa na sherehekea hawa. Sitapumzika katika hili, lazima haki ya baba yangu na mama yangu ipatikane. Lakini siku iliyofuata, msikilizaji wangu, mkuu wa kambi akamuita Mliti ofisini kwake kwa siri kubwa. Alimkabidhi bahasha yenye muhuri wa siri, barua ya maana kweli kweli. Kijana Mliti akawa ameishika barua hiyo, anatetemeka, haelewi imebeba nini humo ndani. Kiongozi wake alisema, kijana Mliti, kesho alfajiri utaondoka hapa kambini. Safari yako wala sio ya nyumbani, usiliwaze hilo. Unaenda Cuba. Huko ndiko utakakoimarishwa zaidi, maana tumeona wewe hupaswi kuishia hapa. Unatakiwa uendelezwe kutokana na umahiri ulioonyesha hapa kambini. Ilikuwa ni mwisho wa maneno ya kiongozi mkuu wa kambi akimwambia kijana Mliti aliyekuwa amesimama mguu sawa akipokea maelekezo huku mwili wake ukitetemeka. Mliti akabaki ameduaa, mikono yake imeishika hiyo barua, kwake ni nzito kama amebeba gunia la mahindi vile. Kijasho kinamtoka mikononi. Alihisi kuchanganyikiwa Mliti. Kwa nini Cuba? Kwa nini nisirudi nyumbani? Kwanza afande, ni maneno aliyouliza huku moyoni akiwaza kwamba labda kuna njama fulani ya kuzima kile alichokuwa anaendelea na kesi ya mauaji ya baba yake na mama yake huko. Kwa hiyo akawa katika hali ambayo imechanganyikana furaha na mawazo ya kuchanganyikiwa.
Hakujibiwa lolote na huyo kiongozi wake zaidi ya kupewa amri ya pili kwamba nenda. Kwa mara ya kwanza Mliti aliona njia yake mbele imejaa kitendawili kisicho na majibu ya haraka, ila pia aliona mwanga hafifu kwa uwepo wa mafanikio yake kwa njia mpya ambayo wala hakuiwaza. Mpenzi msikilizaji, nchini Malaysia nako Nasra alizidi kushika nafasi kubwa tu na kuendelea kuaminiwa kutokana na uwepesi wa akili yake na namna ambavyo alikuwa akifanya mambo yake kwa uweledi ambao hawakuutarajia. Mfumo wake wa usalama wa kidijitali uligonga vichwa vya habari za kitaaluma. Watafiti na walimu wakampongeza sana. Lakini wakati yote hayo yakiendelea, hakujua kabisa Nasra kwamba adui aliyetumwa na lile genge la wahalifu amebisha hodi, yupo Malaysia. Na siku moja baada ya kutoka darasani, aliona kijana ambaye ni mweusi akimfuata kwa nyuma, na ilikuwa mara ya pili anaona kila anapotoka huyo anamfuatilia kwa nyuma. Akaharakisha mwendo huku moyo wake ukidunda kwa kasi, maana kwa sasa alikuwa anaogopa kila kitu, hataki kanyaga unyasi. Simu yake ikaita namba isiyojulikana, akasita kuipokea. Baadaye akaamua aipokee huyu Nasra. Nasra, safari yako ya kielimu inafika mwisho. Unadhani uko salama Nasra? Tumeingia hadi kwenye mfumo wako wa nguvu ya mwanga. Unaonekana peupe kama vile umejificha katika kivuli cha karanga. Ukifika nyumbani utatukuta Nasra. Ilikuwa ni sauti iliyokuwa ikitoa maneno hayo ya kumtisha binti huyu Nasra. Nasra sasa akiwa na ukakamavu katika moyo, amekubali yote ya liwalo na liwe. Akajibu kwa sauti ya uimara na uthubutu, ninyi ni kivuli tu, mwanga hautazimwa kamwe. Lakini usiku huo huo alipoingia kwenye chumba chake cha malazi, akakuta kompyuta yake ikiwa imejiwasha, jambo ambalo halikuwa la kawaida kabisa. Na yakatokea maneno kwenye skrini kwamba tunakuona, tunakufuatilia. Lo, akatishwa sana na kuweza kuingia kwenye mfumo kukagua usalama wa mawasiliano yake. Inspekta Baraka na Afande Mrope walikuwa wamechoka kukimbizwa na kuhamishwa hamishwa huku na kule kule jijini Nairobi. Waliwekwa kwenye nyumba ya siri sana yenye ulinzi mkali. Walikuwa wanabadilishiwa ulinzi na kubadilishiwa hata vyumba kila mara, lakini mioyo yao ikawa haina amani kabisa. Afande Mrope akaguna kwa hasira. Baraka, kila mara tunakimbizwa huku, mara tunapelekwa kule. Tuko salama kweli sisi? Hii ni vita, tutaimaliza lini Baraka? Inspekta Baraka akamtazama Afande Mrope, akatabasamu kidogo, kisha akasema, hii ni vita Mrope, na si vita ya bunduki pekee. Hii ni vita ya akili pia. Naamini kuna mtu yupo karibu nasi anayechunguza kila nyendo zetu. Tuna haja kupitia watu wetu wa karibu tuone tuko nao wote kweli ama kuna pandikizi. Maneno yake yalikuwa makali kweli kweli, kwani kikosi cha siri kilichosimamia usalama wao tayari kilikuwa kimepandikiziwa mtu ambaye hata wao hata mkuu wao hakudhani kwamba kuna mtu pale amebadilika.
Kama Waswahili wasemavyo, katika msafara wa mamba na kenge wamo. Kenge kishajitumbukiza, katumwa na lile kundi la ndugu zake na Makwapa. Na kule katika jumba la kifahari ambapo kunaendelea mijadala mingi sana kuona namna gani wanamkwamua Makwapa, kikao kingine kiliendelea. Safari hii walipokea taarifa mpya. Mmoja wa watoa taarifa pale kwao akasema Mliti harudi tena kijijini, anapelekwa Cuba, lakini Nasra bado yupo Malaysia. Ni rahisi kumkamata ama kumwangamiza akiwa huko, walikubaliana. Na kuhusu Baraka na Mrope, wanaonekana kulindwa kwa nguvu kubwa za kiserikali, lakini tusijali, mtu wetu anafanya kazi nzuri sana, amewakaribia. Wakaagana kwa kupeana ahadi moja tu kwamba kwa gharama yoyote ile kizazi cha Nyalile lazima kitoweke duniani. Msikilizaji wangu, sasa mambo yamezidi kuchanganyikana. Mliti anapelekwa Cuba. Kesi huku bado kuna ukimya kidogo. Ameshaarifiwa kabisa, na ni jambo ambalo hakulitarajia Mliti. Ameanza maandalizi kwa usimamizi wa siri na usimamizi mkubwa pale kambini, maana nafasi hizo pia ni adimu na huwa zinagombaniwa, kwa hiyo usiri unatawala. Je, huko atajua ukweli mzima kwa nini amepelekwa huko? Nasra ameshikilia elimu yake, lakini sasa adui ameanza kumfuatilia kwa karibu sana kule kwake. Je, ataweza kujilinda kwa nguvu ya mwanga? Ni jambo la kusubiri. Inspekta Baraka na Mrope wanalindwa vilivyo, lakini ndani ya timu yao ya ulinzi msaliti kaingia. Siri zote kwa adui zinafika. Je, watagundua njama hiyo mapema? Ndugu wa Makwapa wameamua vita hii ni ya mwisho. Kizazi cha Nyalile kife au siri fichuke hadharani. Mimi ni Leonard Mubali, mtunzi na msimulizi wako. Tukutane tena katika sehemu ya 21 ya Sitasahau Usiku Ule. Nakusihi kama umekuwa ukifuatilia simulizi hii lakini huja subscribe, hebu jiunge katika ukurasa huu ili uwe wa kwanza kupata kila tunapoweka sehemu mpya. Nakutakia siku njema na nasema asante sana kwa kuwa mfuatiliaji mwaminifu.